Unastahili. Oh. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa
Wa msalaba
hey, umeinuliwa juu Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wa oh, shujaa, shujaa wa msalaba Baba yetu umeinuliwa juu, hey, wacha nikuabudu ewe Mungu wa imba shujaa, shujaa oh, umeinuliwa juu, hey, wacha nikuabudu ewe Mungu wa oh, shujaa,
wa msalaba Shujaa wa msalaba
hey, umeinuliwa juu Baba yetu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa oh, shujaa,
Shujaa wa msalaba
huyu shujaa umeinuliwa juu Baba yetu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa oh, shujaa, shujaa umeinuliwa,
wa msalaba umeinuliwa juu,
Baba yetu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa imba shujaa,
Shujaa wa msalaba
njoo umeinuliwa juu, hey, wacha nikuabudu ewe Mungu wa imba shujaa, shujaa
wa msalaba
umeinuliwa juu Baba yetu, wacha nikuabudu ewe Mungu wa imba shujaa, shujaa
wa msalaba
umeinuliwa juu Baba, wacha nikuabudu ewe Mungu wa imba shujaa,
Shujaa wa msalaba
umeinuliwa juu, hey, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Shujaa unasema shujaa
Wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
uinuliwe, Imba shujaa,
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
oyelele shujaa umeinuliwe, Kwa kweli shujaa,
Shujaa wa msalaba
nasema shujaa
umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Taji la miiba ulilovikwa laashiria utukufu wako. Nani kama wewe, ewe Mungu wangu? Imba shujaa,
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu,
ewe shujaa, umeinuliwa,
wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
Nasema shujaa,
Shujaa wa msalaba
nasema shujaa,
umeinuliwa juu, wacha nikuabudu ewe Mungu wangu.
umeinuliwa, Ona leo shujaa,
Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu,
kweli shujaa, Shujaa,
Umeinuliwa juu,
umeinuliwa,
wacha nikuabudu, ewe Mungu wangu.
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote, waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
hilo Kweli waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Baba, waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Kweli hata usipo,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
Kweli hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
Baba, hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
Nasema hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
Kweli waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Nasema waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Baba, waweza tu maneno,
Waweza tu maneno la uzima libadilishe yote.
Hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
mimi Kweli hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
akata ya rabo nitaamini, Baba, hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
nitaamini, Nasema hata usiyafanye,
Hata usiyafanye haya yote, bado nitaamini.
bado nitaamini, Nitaamini Baba. Asante Yesu, asante Yesu. Nitaamini Baba, hata usiyafanye nitaamini. Nitadumu kwako Baba, nitakuishia Baba, hata usipofanya nitaamini, na ukifanya bado nitaamini. Asante Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hata usipofanya rekananana rekananana. Oh. Umefanya hili, umefanya lile. Asante Yesu. Oh.
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
ya Baba, Nawe umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Na leo umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Na leo umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa
na lile, na lile,
Baba, nina kushukuru.
Unasema umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Nasema umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Na kweli umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Oh Baba, umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
umenipa jina Unasema umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
umenipa jina Unasema umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Kwa kweli umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
umenipa Unasema umefanya hili,
Umefanya hili, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru.
Rikatori babozi kataya mahandari babori. Jesus Lord, we give you praise. We give you honor. There is none like you, Jehovah. You are worthy, you are worthy. We glorify your name. Your name is exalted, and there is no other name above your name. Oh God, receive all the glory. We welcome you. Lord Jesus, take charge, take control. Bless us, oh my Father. Use me as a vessel. And shall I going to share this message. Lord, be together with us. Speak through me. Lord, encourage your people. Teach your people. Strengthen us, oh God, and make us to become a vessel of honor. O King of glory, receive all the glory. Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name we pray. Let us celebrate our Lord with the mighty clap in the name of Jesus. Also, we celebrate our praise and worship team. God bless you. You are going places in Jesus' name. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yes, kwa wale wako mbali sana naweza kukaribia ili tupate kupata neno asubuhi ya siku ya leo. Hallelujah. Yes, kwa majina yangu ni Overseer George. I want to share briefly a message titled Secret of Winning Our Battles. Secret of Winning our battles. Siri za kushinda vita vyetu. Kila vita kuna siri yake. Hatuwezi kupigana kiududho. Hatuwezi kurusha ngumi hewani. Paulo anasema mimi sitarusha ngumi hewani, lakini nitapigana vita nzuri, vita vya imani. Na asubuhi ya leo naenda kushiriki hili neno ambao ni secret of winning our battles. The key verse we are going to read in the book of Zechariah chapter number 4 verse number 6. Zechariah chapter number 4 verse number 6. So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel. Not by might, not by power, but by spirit, by my spirit, said the Lord Almighty. So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might, not by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. Who is Zerubbabel in the Bible? He was a Jewish leader and a governor of Judah who led many Israelites back from Babylon captivity to Jerusalem. He played a key role of rebuilding the temple after the exile. Hallelujah. Huyu Zerubbabel anatajwa hapa alikuwa a Jewish leader and a governor, na yeye alihusika sana wakati wa urejesho kutoka Babylon, from exile, akarudi na kusaidia kujenga hekalu tena. So maandiko inasema hii vita ambavyo tunapigana haitegemei wingi, haitegemei nguvu za watu, haitegemei watu ati sababu ni wengi. Haleluya. Lakini anaambiwa not by might or by power but my spirit. So vita hii sharti tuhusishe Roho Mtakatifu ambaye ndiye mshauri wetu, mwalimu wetu na kiongozi ambaye anaweza kutupea mbinu na techniques za kupigana hizi vita. Nilikuwa naangalia hata vita za zamani ama vita zile tunaziangalia hata kwa sinema. Unaona Jack Lee, anaitwa nani? Bruce Lee, Jackie Chan. Hizo za karate na kung fu na judo na wrestling. It's all about techniques. Haiwezi kupigana tu hivyo kiududho. Tunapojiangalilia hizo sinema zinatufundisha jinsi vile vita vinavyopiganwa. Na kwa hivyo hata katika vita vya kiroho hauwezi rusha ngumi hewani. Sharti ujue na vile vile ujue unapigana na nani na jinsi ya kupigana na ushindi wako upande gani. Praise God. Hallelujah. Battle requires tactics and divine strategy. Every battle requires wisdom, strategy, and God's direction. Victory is not achieved by strength alone. Hallelujah. Many people depend on their strengths, wealth, education, connection, and experience. However, God's work is accomplished through the power of the Holy Spirit. Every lasting victory comes when we depend on God. Ushindi wowote wa kudumu unaopatikana na unatoka kwa Mungu tukiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo mpendwa yangu ni kuhimiza, ni vizuri kutafutana na msaidizi ambaye ni divine God, the Holy Spirit. Maana kama hautajua, hautakuwa na msaada ule wa Roho Mtakatifu, mara nyingi twapoteza vita. Do you know, Vita vyote ambavyo vimeshindanwa na tukapata ushindi, hiyo vita imeanza in the spirit. Wakati unaona physical manifestation, kuna representative of it in the spirit, in the spirit. So vita inaanza kule. Ukiona ushindi huku, tumeshindana vita in the spirit. Ukiona basi tukishindwa, tumepoteza vita in the spirit. Na kwa hivyo niko hapa kukufundisha the secret of winning our battles. Number one, human strength has limits. It's better to understand this. Human strength has a limit. Kwa hivyo na ndiposa tunaona si masomo, si jeshi kubwa, si kwamba ati jamii yenu. Hii si vile ati uko na experience ya miaka mingi. About spiritual battle, there is a techniques, there's a divine strategy. Hallelujah. And the divine directions. Judges chapter number 1, verse, Judges chapter number 7, sorry. Judges chapter number 7, verse number 1 up to number 9. Tutasoma kwa haraka. Judges 7, verse number 1. Early in the morning, Jerubbaal, that is Gideon, and all his men camped at the spring of Harod. The camp of Midian was north of them in the valley near the hills of Merah. The Lord said to Gideon, "You have too many men for me to deliver Midian into their hands. In order that Israel may not boast against me that her own strength has saved her. Announce now the temple, or to the temple, anyone who trembles with fear may turn back and leave Mount Gilead." So 22,000 men left, while 10,000 remained. Verse number 4. But the Lord said to Gideon, "There are still too many men. Take them down to the water, and I will sift them from you. There, if I say, this one shall go with you, we shall go. But if I say, this one shall not go with you, he shall not go." So Gideon took the men down of the water. There the Lord told him, "Separate those who rub the water with their tongues like a dog from those who kneel down to drink." 300 men lapped with their hands to their mouth. All the rest got down on their knees to drink. Verse number 7. The Lord said to Gideon, "With the 300 men that lapped, I will save you and give the Midianite into your hand. Let all other men go, each to his own places." Verse number 8. So Gideon set the rest of the Israelites to their tents, but kept the 300 who took over the provisions and trumpets of the other. Now the camp of Midian lay below him in the valley. Verse number 9, the last one. During that night, the Lord said to him, "Get up, go down against the camp, because I am going to give it into your hands." Praise God. Hallelujah. Unaona tumesoma sehemu kubwa kidogo, lakini ujumbe hapa, human strength has limits. Gideon alikuwa na jeshi 32,000 watu, ni umati mkubwa sana, lakini Mungu alitaka kumwonyesha hata ukiwa na 32,000 people bado utapoteza vita. Ile kitu utafanya, Kuna wengine tutaondoa. Na God reduces Gideon's army from 32,000 to 300 men so that Israel would know victory come from him, not from human ability. Wakati mwingi tunaona kama ujuzi wetu, hekima yetu, maarifa yetu, nguvu tulizonazo katika mwili na hata experience na urembo na masomo yaweza kutupatia ushindi. Hizo zote ni farasi. Hizo zote ni farasi na ni za muhimu. Lakini ushindi katika vita hizi vya kiroho inapatikana kwa mkono wa Mungu. Akamwambia 32,000, mimi ningependa tu utembee na only 300. Kwa hivyo 32, 31, 700 wote warudi nyumbani. Hii ni kusema nini? 300 people is equivalent na 10% ya 32,000. Kwa hivyo Mungu anaweza kujipatia ushindi through 10%. Ile uwezo ulio naye only 10% ndio anaweza tumia kupea ushindi. Na ndiposa unaona huwa maandiko inasema 10% belongs to God. So hata nguvu, hekima, uwezo, vitu vile ulivyo navyo, only 10% Mungu anaweza tumia akupe ushindi. Praise God. Maana 32,000 ukilinganisha na 300 people, ushindi ulipatikana. Na basi wengine wote walipelekwa kwa test. Wale watakunywa maji kwa kutumia mikono, hao ndio Asante. Human resources are limited. God often removes our confidence in the flesh so that we can trust Him completely. When our strength ends, God's power begins. When your strength come to an end, when our strength ends, God's power begins. Praise God. Kwa hivyo wapendwa, asubuhi tulikuwa tukijifundisha hapa how to become champion and generals, a great leader. Ni wakati tu utakubali kuingia in a spiritual workshop ili ukaweza kuundwa, kuandaliwa for the greater impact, for the greater assignment, for the greater works. Itakubidi uingie kwa spiritual workshop na ili ukaweza kufundishwa jinsi utakapopigana vita hiyo. In the book of Matthew chapter number 19 verse number 16, tunaendelea tu na kuangalia human strength has limits, has limits. Kwa hivyo usiwahi jijaza sana, bakishia Mungu yake. Yake ni 90%. Yake ni 10%. Hallelujah. We hiyo ingine yote tumia, lakini 10% ya mambo umpatie Mungu, uone ushindi akikupatia iwapo utampatia nafasi hiyo. Praise God. Now, a man came up to Jesus and asked, "Teacher, what good thing must I do to get eternal life?" Verse number 26, go straight away to verse number 26. Ili tusitumie muda mrefu. 26. Jesus looked at them and said, "With man, things are impossible, but with God, all things are possible." Hallelujah. With man, things are impossible.
It's impossible. Kwa mwanadamu mambo mengi ni mazito sana, na mengine tumeondokea, hata tumesurrender, hata tukayaacha, kwa sababu tulidhania hiyo tutaishinda kwa uwezo wetu. Tunaona milima, kuna mambo unapambana naye, unaona ni kimlima kikubwa, na sasa mahali umefika unasema sasa mimi hii nitaachana naye. Don't quit, my brother, my sister. With the man it is impossible, but with God all things are possible. Jambo lote lawezekana. Hallelujah. In the book of Proverbs 21, verse number 31, horses is made ready for the day of battle, but victory rests with the Lord. Farasi wameandaliwa. The horse is made ready for the day of battles. Hiyo farasi is your education, your resources, your experience, your skills, your knowledge, your things. You know, hiyo inaweza kuwa ni farasi yako, na kila mmoja anafaa kuwa na farasi. Wachana na punda, kuwa na farasi. Lakini maandiko inatuonyesha the horse is made ready for the day of battles, but victory rests with the Lord. Hallelujah. The victory, but that is a contrast word, but victory rests with the Lord. So twaweza kujikusanya vizuri na tuwe na kura za wakati wa uchaguzi, lakini maandiko inasema kwamba kura utenganisha wawili ambao huwa wanashindana, lakini ushindi ama kiongozi upeanwa na Mungu. That is Proverbs 18:18. Hebu tuwekee hiyo Proverbs 18:18. Kura unakuja kukomesha ama kuamua wawili wanashindana. Twaweza kuwa na wingi wa kura, lakini uongozi, kiongozi na ushindi huu mkononi mwa Mungu. Na ndiposa wakati mwingine matokeo ya uchaguzi inapotokea, watu wengine huvunjika moyo. Cast the lot settles disputes and keep strong opponent apart. Praise God. Kiswahili inasema nini? Kura ukomesha mashindano ya watu. Kura, votes. Kura ukomesha mashindano, hukata maneno ya wakuu. Praise God. Wakati wanashindana, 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 wataamuliwa na kura. Tunaweza kusema wale wanasema hivi wainue mkono, hawa wengine waweke mkono chini. Sasa kura huwa inakomesha shida shida pale. So the horse is made ready for the day of battle, but victory rests in the Lord. Hallelujah. Verse number 30 hapo juu inasema in Proverbs 21 verse number 31, there is no wisdom, no insight, no plan that can succeed against the Lord. No wisdom, no insight, no knowledge, no wisdom. There is no wisdom, no insight, no plan that can succeed against the Lord. So huyu tunayemtumikia, ule ambaye tumekuja kumwabudu hapa, nataka tumuone kwa uwezo wake na ili aweze kufanya kazi maishani mwetu. Praise God. Ili aweze kujidhihirisha yeye ni Mungu, lazima tumuone sawa sawa na vile alivyo, ili tukaweza kupokea ahadi na baraka na ushindi ambao amebebana naye. Lakini mwanadamu na ujuzi wake wote, mwanadamu na hekima yake yote, mwanadamu na watu wao wote, mwanadamu na kazi yake kubwa, mwanadamu na hata elimu yake yote na afya nyingi, hawezi kuleta ushindi. Kama hiyo ushindi huo hauwezi kupita ushindi ule Mungu ameubeba. Secret of winning our battles. Secret of winning our battle. Kwa wale wameingia saa hii. Prayer is greater than human strength. It's better to understand this. Prayer is greater than human strength. Exodus 17 verse number 8. I remember kuna wakati tulikuwa na drama hapa na ilikuwa inatuashiria ama inatufundisha kuhusu the power in prayer. Maana Moses yeye aliamua kupigana vita katika milima, ha? Na akaweza kutawala by knees. Alipoinua mikono Joshua in the battlefield alikuwa akishinda. Aliposhusha mikono yake Joshua in the battlefield, jeshi lake liliuawa. The Amalekites came and attacked the Israel at Rephidim. Continue. Moses said to Joshua, "Choose some of our men and go out to fight the Amalekites. Tomorrow I will stand on top of the hill with the staff of God in my hands." Continue. So Joshua fought the Amalekites as Moses had ordered. And Moses, Aaron, and Hur went into the top of the hill. In the mountain. High altitude of prayer. In the top of hills. That's where the provision is. That is the place of deliverance. That is a place of victory. In the top of the hill. The high attitude of prayer. Je, do you believe in the power of prayer? Kama unaamini nguvu za maombi, basi kwa nini basi usijitume in the high attitude of prayer? Maana ushindi umehakikishwa. Verse number 10. Verse number 11. As long as Moses held up his hand, the Israelites were winning. But whenever he lowered his hand, the Amalekites were winning. Verse number 12. 12. When Moses' hands grew tired, they took a stone and put it under him, and he sat on it. Aaron and Hur held his hand up to one on one side, one on the other side, so that his hands remained still till sunset. Kwa hivyo hii hakuna kuondokea. Hii kushika maono hakuna kuondokea. Hii kuwa pale hakuna kuondokea. Maana wakati tu Moses alikuwa akishindwa, akichoka, Joshua in the field alipoteza kila kitu. Jeshi lake liliuawa, biashara za watu zinaanguka, familia zinaanguka, watu wanakimbizwa na maadui na wanakuwa exposed kwa maadui wao, na basi wananyanyaswa. Kwa nini? Kwa sababu hakuna watu walienenda mlimani, hakuna watu walisimama kwa pengo as intercessors na wakaomba. So tunahitaji ushindi huu tuupate kupitia maombi. Prayer is greater than human strength, than human strategy, than human education. Maombi yaweza kuleta ushindi kwa njia ya kipekee. Na hapo ndipo tumesoma, as long as Moses lifted his hand in prayer, Israel prevailed against Amalekites. Battles are won first in prayer before they own in the battlefield. So the spiritual world is more powerful than physical world. Ushindi ule tunaouona leo ni ushindi ambao tumeupokea in the spirit. Ukushindwa kule tunaona leo, kushindwa huko tumeshindwa in the spirit. Na wakati ambapo basi unaona mambo ikitokea in the physical manifestation, elewa ilianza in the spiritual realm. Na basi vita ikapiganwa kule, sasa ushindi tumeupata. Hallelujah. Praise God. Prayer releases God's intervention. Prayer releases God's intervention. What strength cannot achieve, prayer can accomplish. Kile maombi, kile mwanadamu hawezi kufanya, maombi yaweza fanya. Hallelujah. Kile nguvu za mwanadamu imeshindwa, imekuwa hafifu, Tukiingia ni mambo ya maombi, maombi inaweza kukamilisha. Hallelujah. Praise God. The Bible says in Jeremiah chapter number 33 verse number 3, inasema, "Call me and I will answer you and I tell you the great and unsearchable things you do not know." Niite nami nitakuitika na utanionyesha mambo magumu na mazito ambao hujawahi ona. So siri hapa, maana tunaangalia the secret of winning our battles. Siri hapa ni kumuita Mungu. Call to me and I will answer you and I tell you the great and unsearchable things you do not know. Mambo ambayo hujawahi sikia, hujawahi yajua, hayo ndio itatalizwa na njia ya maombi. Pendo, tusidharau maombi. Hebu na tuwe watu ambao watakuwa wakitenga wakati wao usiku wa manane, alfajiri na mapema, mchana na jioni. Usikubali for 24 hours ipite kama hujapeana maybe 2 hours. Hata kuna wale wanaweza 3 hours, hata kuna wale wanaweza enda 1 hour, lakini ukikuta 24 hours haujahusika mahali popote siku moja, you endanger your life. Maana huku nje in the spiritual realm there is a battle. Kuna vitu lazima udownload through prayer. Haiwezi kuja kwa bidii yako, haiwezi kuja kwa sababu uko na strategy, haiwezi kuja kwa sababu you have an opportunity. No, zingine zina downloadiwa through prayer. Amen. Hallelujah. The prayer of righteous man is powerful and effective. That is James chapter number 5, verse number 16. The prayer of righteous man is powerful and effective. Maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa bidii. Maombi ya mwenye haki si ya kupuuzwa, na sana sana akiomba kwa bidii, maombi haya itasawasisha mambo, italeta ushindi. Ushindi ule tunaongea inapatikana katika jina. Number three is divine strategies in battles. Lazima kuwe na mbinu za kiungu, divine direction. Yeah? Second Chronicles chapter number 20 verse number 15. Second Chronicles chapter number 20 verse number 15. Jehoshaphat yeye alipata divine direction. Alijua wacha kwanza ni acquire. I want to acquire. Ninataka kwanza niulize kuhusu hii vita itaenda namna gani? He said, "Listen, King of Jehoshaphat. Listen, King Jehoshaphat, and all who live in Judah and Jerusalem. This is what the Lord says to you. Do not be afraid of discouragement because of his vast army. The battle is not yours. Battle, but God's. Battle belongs to God." Verse number 16. Bible says, "Tomorrow march down." That is a divine strategy. Huh? Vile utaweza kufanya ushindane hii vita, kwa sababu vita si vyako, lakini lazima uhusike. Tomorrow march down. So tomorrow anapewa instruction. Huh? Tomorrow vile utaenda kufanya ni nini utafanya tomorrow ili upate kushinda hii vita? Yes, tomorrow march down against them. They will be climbing up by the pass of Ziz, and you will find them at the end of the gorge in the desert of Jeruel. Verse number 17. Tomorrow, you will not have to fight this battle. Take up your position. Hallelujah. Stand firm. And see the deliverance the Lord will give you. Stand firm. Take up your position. And you see the deliverance the Lord will give you. O Judah and Jerusalem, do not be afraid. Do not be discouraged. Go out to face them tomorrow, and the Lord will be with you. Sasa, this is a divine strategy, divine directions. Tunaongea kuhusu secret of winning our battles. There is a divine strategy. Ni vizuri kuwa unapata directives, unakuwa directed, unakuwa very sensitive, eh? Unapata mashauri ile utapewa na Mungu kupitia vita zile unapigana. Jehoshaphat army won by worshiping and praising God instead of relying on military strength. Ukisoma hapo chini up to verse number 22, sababu ya time, unaona aliwapatia strategy, waimbaji waende mbele, wachukue tarubeta na watangulishe jeshi ili wapate kushinda. Ni divine strategy. Hata ukiangalia ni Joshua chapter number 6, verse number 1, Jericho ilikuwa imefungwa kabisa, hakuna mtu angeliingia ama kutoka, lakini Mungu akampatia Joshua the divine strategy how to break through, vile anaweza kuaccess Jericho iwajapokuwa kuta ilikuwa ndefu, lakini alipotii sauti ya Mungu basi akapata ushindi na aka-access Jericho na akaweza kuicontrol. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. God method are often different from human method. Mara nyingi unapikwa na method zako, lakini kuna method za Mungu. Ningekusihi, ni vizuri kutafutana method za Mungu katika vita hii. Hallelujah. Obedience to divine instruction bring victory. Obedience. The greatest sin today in the church is a sin of disobedience. Watu hawataki kutii. Watu hawataki maagizo, hawataki instructions, hawataki directives. Wao wanaona sisi kile tunajua yatutosha. Lakini wacha nikuambie, this is a spiritual workshop. Na workshop ni kuunda vitu vinaundika, na wakati mwingine kuna kelele nyingi in the workshop, eh? Na kuna kubomoa na kujenga na kulainisha ili chombo kitoke vile Bwana alitaka kitoke. Praise God. Ama kiwepo. God's strategy is always greater than human wisdom. God's strategy is always greater than human wisdom. Praise God. Tuko hapa ili tuweze kupewa instruction na God's strategy. Iwapo basi umekataa, wewe unatazamia nini? Basi ni nini kitakachotokea baadaye? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie ate kwamba God strategy itatusaidia, na hivyo basi tutakapotii, matokeo yetu yatakuwa ni matokeo tutakayefurahia sisi na jamii yetu na kanisa lote kwa jumla na kwa taifa lote. Praise God. Nikimaliza, nataka nikuonyesha total dependence. Another thing, the last one is total dependence on God. Total dependence on God. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Psalms 20 verse number 7, some trust in chariots and some in horses. Tumerudia ile. Some trust in chariots. Chariot ni jeshi, huh? Na magari, eh? Ya farasi, eh? Na mafarasi. But we trust in the name of the Lord our God. Some trust in chariots and some in horses. But we trust in the name of the Lord our God. Usitegemee hizo farasi na majeshi katika vita ya kiroho. Katika maisha lazima uwe na farasi. Lazima uwe na jeshi la kupambana na mambo na uharifu kati na maroho na hali zile ngumu ambazo tunakumbana nazo. Lazima uwe, ukikosa farasi punda haitaweza kukusaidia. Na farasi yaweza kuwa ni skills, mambo ya kujitolea sana, commitment, availability. Farasi yaweza kuwa pia ni pesa yako, ni biashara yako, ni jamii. Waweza kuwa na jamii ambao very educated, ni sawa, but now hiyo ni farasi, na kila mtu atafute farasi mzuri katika hii vita. Amen. Lakini it is not necessarily mean your horse itakupatia ushindi. Ushindi imelala katika mkono na hodari wa Mungu. So ni vizuri pia kumleta Mungu katikati ya farasi yako. Praise God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. God wants us to depend on him completely. Fight grows when they trust God more than your resources. Dependence of God bring peace and confidence. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tufikishe hapo. Yangu ilikuwa ni kufundisha kuhusu winning our battles. Secret of winning our battles. Vita ni kali, lazima tuwe na techniques, divine strategies, total dependence on God. Tukijua kwamba human power, human strength are limited. Total dependence on God. David alipokuwa akikabiliana na Daudi alisema, ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Na ujue alikuwa na mawe tano, hakuzitaja katika vita. Ni kuchukua, alichukua na akajipanga. Alipoandaa ili alirusha ya kwanza moja kombora, ilimuua yule Mfilisti ambaye ni giant Goliath. Na statement ile alimake that time, alisema, ninakukujia kwa jina la Baba wa majeshi. That is in the book of kitabu gani hiyo? In the book of First Samuel, Second Samuel, chapter number 17, verse number 44, 45. Ninakukujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Huh? Kwa hivyo hakutaja ile mawe, ijapokuwa alikuwa nayo. Hakutaja hiyo mawe. Alitumia jina, total dependence. Leo katika jina la Yesu, ningependa kanisa la Mungu, wote wanaonitazama na wale wananisikiza, hebu tuweke tegemeo letu kwa Mungu. Vita hii vyetu, wacha isiwe inaongozwa na nguvu zile tuko nazo, wacha isiongozwe na experience. Sasa mimi niko na experience ya 30 years. Hallelujah. Ati kwamba nimekuwa katika vita, nimekuwa kwa vita, kwa vita, lakini bado ninapoteza nyingi, kwa sababu kuna mahali naregea. Na wakati ambapo hata mabishop wengine wako na miaka mingi katika vita, 40 to 50 years, lakini wanapoteza bado vita. Kwa nini? Haikuhitajika experience sana, haikuhitajika na hata jeshi kubwa, haikuhitajika na hata elimu kubwa, ilihitajika pamoja na hizo farasi, ilihitaji total dependence on God. Tusimame na miguu yetu katika jina la Yesu. Hallelujah. Jesus, we worshiping you, we give you praise. We give you honor, King of glory. We thank you, Holy Spirit. Tusaidie Bwana. Oh my God. Do you believe in the power of prayer? If you believe in the power of prayer, why don't you pray? Why don't you pray? Prayer is not just a prayer. We have to pray a prayer in prayer. Oh, launch into the deep of prayer. Dependence on God. Ni vizuri kuamua kwamba huyu Mungu ambaye tunayemtumikia, yeye ana uwezo wa kufanya mambo zaidi. Mambo yale ilishinda familia, mambo yale ilishinda kanisa, mambo yale ilishinda watu. Wewe waweza kuifanya iwapo utakuwa ukimtegemea Mungu katika moyo wako wote, na jamii yako uifundishe kumtumikia Mungu katika jina la Yesu. Baba na Mungu wetu, twakushukuru. Asante kwa neno lako Bwana. Bwana tumelipata, ulifuata ulitimize, likawa la baraka kwa maisha ya watu. E Bwana, tusaidie kuelewa tuna nguvu, lakini hazitoshi kutupatia ushindi. Kweli Bwana, tuko jeshi kubwa, tuko na pesa nyingi, na hata vile vile Bwana tuna elimu nyingi, na vile vile tuko na kujitolea sana, lakini pasipo kumhusisha Mungu ushindi wetu tunakosa ushindi, na ushindi ule Bwana ni wa milele, ushindi ambao ni wa kudumu utokanao na wewe. Kwa hivyo tunajiachilia kwako, tusaidie kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Amen. Karibu sana praise and worship ili tukaweza kuendelea in Jesus name.
Amen.
Asante. Tumkaribishe kwa makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu kwa sababu ya siku ya leo. Nashukuru Wasia Reverend Rab kwa sababu ya hii nafasi ya siku ya leo niweze kusimama mbele zenu. Bwana asifiwe. Nashukuru all pastors and even evangelist who has gone. Bwana asifiwe, ambaye amekuwa wa nguvu na tumemisi hiyo sauti yenye ametoa leo. Bwana asifiwe. All leaders and all members. Bwana asifiwe. Ninashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Before I start preaching the main, I want us to go through some two scriptures concerning familiarity. Bwana asifiwe. This thing about familiarity somehow nilipewa nikawekwa mzigo. Bwana asifiwe. That there is familiarity in church. Familiarity is a spirit. Bwana asifiwe. Let us open the book of Matthew 13, 55 to 57. Matthew 13, 55 to 57. It's reading, isn't it the carpenter's son? Isn't his mother's name Mary? And aren't his brothers James, Joseph, Simon, and Judas? Next. Aren't all his sisters with us? Where then did this man get all these things? Bwana asifiwe. 57. And they took offense at him, but Jesus said to them, only in his hometown and in his own house is a prophet without honor. Bwana asifiwe. This is a familiarity spirit ambaye imeshika watu, wameona ni mtu wamezoea, wanajua baba yake na ni carpenter, wanajua ndugu zake, wanajua mama yake, wanajua even the brothers. So how come? And this is the son, this is the man we know. We know the mother, we know the father, we know the brothers, we know the sisters. Hiyo ni roho ya mazoea. So hawakutambua ukuu, hawakutambua ile kazi nzuri ambayo alikuwa anaifanya mahala pale. Bwana asifiwe. Let's go to another scripture. We read about another scripture of familiarity from the book of 2 Samuel 6, verses 6 to 7. 2 Samuel 6, 6 to 7. It says, when they came to the threshing floor of Nacon, Uzzah reached out and took hold of the ark of God because the oxen stumbled. Hapa ni wakati ule walikuwa wanasafirisha that ark of the covenant. So when the oxen was almost stumbling, there is this man who went to reach out the covenant. This is God's presence. The Lord is anger burned against Uzzah because of his irrelevant act. Therefore, God struck him down and he died there beside the ark of God. Bwana asifiwe. Unajua yeye alifanya kazi nzuri wakati aliona hiyo ark inataka kuanguka. Ukiona hii inataka kuanguka, whoever who is near we run aweze kuishikilia isianguke. Hivyo ndio huyu Uzzah alifanya, lakini si yeye alikuwa aikimbilie kuienda kuishikia. That is God's presence.
So God's presence there is freedom, and God's presence there is fire. Bwana asifiwe. Alizoea, akafikiria anaweza enda. Bwana asifiwe. What do I want to say? Today is Sunday. We've come here. Bwana asifiwe. Tunaweza kuwa tumekuja tukiwa na mazoea. Yaani ni Sunday nifike na nirudi. Ni Sunday niende tu. Bwana asifiwe. Mazoea tu, tumezoea Mungu kufika na kurudi. Once you come here, you come to worship, you come to praise, you come to hear the word of God. The word of God is direction. The word of God can lift, can bless, can restore, can bless. So ukikuja na mazoeana, kama tumezoea hata watumishi wa Mungu, hilo baraka ama ile neno ambao walio nayo iwezi saidia, iwezi ikatubariki. Bwana asifiwe. So once we come in church, let us be intentional that we've come to be blessed. We've come to be healed. We've come to be restored. Any need that you have, listen to the word, and the word will find you. The word can bless you the way you want to be blessed. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusizoeane. Wale watu mahali Yesu alizaliwa, kwa sababu walizoea ni carpenter, walizoea ndugu zake na brother zake na mama yake. Yaani walianza kumhukumu kwa nini? Yaani anatenda hii yote na huyu kijana wa juzi juzi tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukiingia katika nyumba ya Mungu, let us purpose. Let us be intentional. Tunaweza kuja hapa miss. Bwana asifiwe. We've been in our work for a whole week and we've gone through a lot of challenges. We've gone through, we've had things here and there. Let us come with hunger. Let us come with thirst. Get a word for your thirst. Get a word for your anger and walk with it. Bwana asifiwe. Tembea na hilo neno. Litakubariki, litakuinua. Peleka neno kwa familia mahali unaona kuna mambo haiendi sawa. You must meet the word for that problem, for that challenge. Na hilo neno litashughulikia. Uko mgonjwa, you've come to church. God is very intentional about your healing. Get the word and proclaim of the word, and it can heal you. Bwana asifiwe. The business has ups and downs. The word can revive it. Get the church. Be intentional about listening. Get the word and walk with it on your business. And that word itainua ile biashara. Bwana asifiwe. We don't just come to church hivi hivi tu. Come with a purpose. Intentional. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tusipokuwa na kusudi la kuingia kanisa, tutakuwa na ile spirit ya familiar spirit, mazoea tu, nifike nirudi, nifike nikae, yani ile mtaratara tu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo attitude inaleta unbelief, hiyo attitude inaleta dishonor, hiyo attitude, Bwana asifiwe, inafanya hata watumishi wa Mungu wakose kuheshimika, na wao wanapoachilia neno alitatusaidia. Bwana asifiwe. That was just a by the way. Be blessed. So my name is Agnes. I'm born again. I'm still this woman who is a living testimony, and I do say daily that I'm a living testimony. I keep on saying mpaka hiyo ushuhuda ifikie Mungu ya kwamba God healed me from this altar. Bwana asifiwe. That my case, it was a bygone case, but God intervened and healed me and restored me, and today I'm here before you proclaiming the word of God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu anainua, Mungu anatenda. Bwana asifiwe. Today I want us to learn about seeking God. Seeking God. Bwana asifiwe. What is seeking God? Even today we've come to seek God. Seeking God is to make intentional effort to know, connect with, and align your life with the Creator. Bwana asifiwe. Intentional.
Umepurpose kutoka kwa nyumba kuja kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Uweze kumjua zaidi, uweze kuconnect na uweze kujialign with the Creator. And that's why you are here today. You are seeking God. Bwana asifiwe. Seeking God is an ongoing journey of pursuing His presence, wisdom, and purpose. Bwana asifiwe. It is a continuous journey. You seek God daily. You seek God daily, day in, day out. Bwana asifiwe. There is no way out we can do without God. We need to seek God daily, daily seeking, purposing, intentional. Bwana asifiwe. And there are so many ways of seeking God. You can seek God through fasting. You can seek God through prayers. You can seek God by reading the word. You can seek God even by repentance. Bwana asifiwe. You can seek God by obedience. You can seek God by perseverance. Bwana asifiwe. Seeking God. And when we seek God, God draws near you. When we pursue him, he responds with his presence, his blessings, and his power. Bwana asifiwe. Kwa hivyo lazima tumtafute Mungu. Bwana asifiwe. Unataka kukaribia Mungu? Unataka kuwa na uhusiano mzuri na Mungu? Lazima umtafute. Lazima umtafute. Bwana asifiwe. Seeking God is more than even asking for our needs. Bwana asifiwe. Ni zaidi ya kuomba kwa sababu ya mahitaji. Kuseek Mungu, kumtafuta Mungu ni kutaka kumkaribia, ni kutaka uhusiano wa karibu sana na Mungu. Bwana asifiwe. So we must seek God for intimacy, for connection, for close relationship with him. Bwana asifiwe. And there are so many benefits of seeking God. Bwana asifiwe. Let us read from Isaiah 40 verses 31. Isaiah 40:31. Bwana asifiwe. Tunapomkaribia tunakuwa na uhusiano mzuri. Tunapomkaribia we are friends. Bwana asifiwe. Isaiah 40:31 inasema, "But those who hope in the Lord will renew their strength. Are you weak and weary? Seek God." Mutafute Mungu. They will soar on wings like eagles. They will run and not grow weary. They will walk and not be faint. Bwana asifiwe. Unaposikia ni kama unataka kuzimia, ni kama umeishiwa nguvu, mtafute Mungu. Bwana asifiwe. Atakurenew, he will renew your strength. Atakutia nguvu tena unapomtafuta Mungu. Bwana asifiwe. You will get strength from him. You will get peace from him. You will deepen your connection with his divine purposes. Bwana asifiwe. He will bring transformation that rejuvenates our souls. Bwana asifiwe. By seeking God. Bwana asifiwe. So we cannot afford kukaa hivyo bila kumtafuta Mungu. We are human beings. Sometimes we feel we are down. Sometimes we feel we are weak. Sometimes we feel we are fainting. Tunasikia kama tumefika mwisho. But if you seek God, He will renew your strength. He will rejuvenate you. Bwana asifiwe. You will get peace. You will deepen your connection. You will deepen your relationship, the intimacy with God. Bwana asifiwe. And when you are seeking God, it requires you to be very intentional. Ya kwamba leo ni Mungu natafuta. Leo nataka kukaa chini na nisome neno lake. Bwana asifiwe. Very intentional. Very intentional about seeking God. Bwana asifiwe. You must be patient. Have patience in seeking God. Bwana asifiwe. Hata vile umekuja kanisa, umekuja kumtafuta Mungu. Wacha kuanza kufanya hivi, kumpimia masaa. It is his day. You've come to seek his face. So be patient.
Have patience. Bwana asifiwe. You must have a sincere heart of seeking God. Bwana asifiwe. So seeking God, simply it is desiring of his presence and alignment with his will. Bwana asifiwe. Lazima tumtafute Mungu. Tumtafute Mungu. Tukuje kanisa. Tumwabudu. Tumpe sifa. Bwana asifiwe. Jinsi vile tumekuja siku ya leo. Kwa hivyo usimpimie masaa. Usianze kufikiria back home. Be intentional about seeking him. Be patient. Bwana asifiwe. So there are some few steps here ambazo tunaweza tumia kuchochea kwa kumtafuta Mungu. Steps that will help us cultivate a heart that seeks God. Step number 1, worship from the heart. Mwabudu kutoka moyoni. Bwana asifiwe. Worshiping God is not limited to only singing songs here. Bwana asifiwe. Let worshiping become our lifestyle by honoring God with everything through our thoughts, actions, and even our attitude. Ionyeshe ya kwamba unaabudu Mungu. Worship God from the heart. Worship flows from the heart of reverence, acknowledging God as the creator, sustainer, and savior of all things. Bwana asifiwe. Yaani unakiri na kinywa chako na unakubali ya kwamba Mungu ni muumba. Mungu ndio sustainer, ndiye amekusustain, ndiye amekudumisha hata katika wokovu. Bwana asifiwe. Kutoka kilindini cha moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Let us read from John 4:24. John 4:24. Ni vizuri kumwabudu Mungu. Hata umbali huu ni Mungu. Mahali amekufikisha ni Mungu. Familia amekupa ni yeye. Bwana asifiwe. Biashara amekupa ni yeye. Acknowledge him in everything that is around you and everything that you have and everything that you've done. He's the one who has sustained you to do. He's so sovereign. God is spirit, and his worshippers must worship in him in spirit and in truth. Bwana asifiwe. Kutoka moyoni. Bwana asifiwe. God is spirit. So we must acknowledge God. Bwana asifiwe. Worship shifts our focus from our own desires and needs to the majesty and the greatness of God. Bwana asifiwe. Tutakapomwabudu Mungu, unapata tumehama kutoka yale ambao yanatuzunguka, mahitaji yetu. Bwana asifiwe. Kwa kumwabudu tu, tunaanza kuona ukuu wake. Tunaanza kuona his majesty. Bwana asifiwe. So, njia moja ya kuchochea kumtafuta Mungu, it is by worshiping from the heart. Bwana asifiwe. Romans 12 verses 1. Let's read Romans 12 verses 1. Therefore I urge you, brothers, in view of God's mercy, to offer your bodies as living sacrifices, holy and pleasing to God. This is your spiritual act of worship. Bwana asifiwe. Toeni miili yenu as living sacrifices, holy and pleasing. Bwana asifiwe. Toa miili yenu kwa kumwabudu Bwana. Bwana asifiwe. Hata katika kufanya kazi ya Mungu, hiyo ni kujitoa katika kimwili na kufanya kazi yake. Bwana asifiwe. Hiyo ni njia moja ya kuchochea kumtafuta. Bwana asifiwe. Step number 2 ya kuchochea in seeking God is about shift your focus. Shift your focus. In seeking God, it requires a deliberate shift in focus. Bwana asifiwe. Life is filled with so many distractions, so many challenges, personal problems, their family issues. Bwana asifiwe. So hizi vitu zinaweza kukuondoa katika kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. So ile kitu inafaa, hautashinda kwa mashida zako.
Hautashinda hapo. Bwana asifiwe. Shift and focus on God. Bwana asifiwe. Kwani nitaishi nikilia every day? Bwana asifiwe. Hiyo ndio niliambiwa nifanye, nilielie every day. Bwana asifiwe. Shift, hama and start seeking God. Bwana asifiwe. And this distraction can easily pull you from seeking God. So Colossians 3:2, let us read tuone ni wapi tunafaa focus. After you've shifted yourself from those distractions, where are you forced, where you supposed to focus? Set your minds on things above, not on earthly things. Si hizi mashida za ulimwengu huu. Hama, focus on things in heaven, things in above. Read next. Ndio mwisho. In above there is power. Bwana asifiwe. There is power if you seek, if you guess at heaven above. That is where our source of power will come. That is where we will be able to overcome these challenges. Bwana asifiwe. Kwa hivyo we must shift our focus. Shift your focus from these earthly distractions. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutakapofanya hivyo, by focus on God's nature and His glory, we open our hearts to experience His presence in a deeper way, and then we experience clarity, peace and deeper connection. Bwana asifiwe. Utakapoondokea hizo changamoto, utakapohamisha mawazo yako kutoka hapo tu hali ya ulimwengu huu, shida za ulimwengu huu, challenges, na ujiconnect na uangalie mbinguni, you will experience clarity, you will experience peace, and you will experience deeper connection. Bwana asifiwe. Usikae hapo eti leo bwana yangu hakulala kwa nyumba, and so what? Hakulala, so kila mtu ako na msalaba wake. Focus on things above. Bwana asifiwe. Focus on things above. Shift your mind from those stresses. Shift your mind from those challenges that you are going through. Bwana asifiwe. Kama sisi wamama, ile shida tuko nayo sana sana, bwana yangu amejipanga na kando. So what? Utaishi hapo? Si utahukumiwa tu individually. Bwana asifiwe. Si utetee uokovu wako. Cultivate your own salvation. Look above. Bwana asifiwe. That is Paulo who is saying. Set your minds on things above and not on earthly things. Wachana na hizi things. Wachana nazo. Tuangalie mbinguni. Shift your mind. Shift your focus. Tumeishi hapo. Tumelia hapo. Tumeng'ang'ana sana, lakini tafuta Mungu. Utakapomtafuta Mungu, the Bible says, now you will experience peace. You will experience deeper connection. You will have clarity. Bwana asifiwe. Na upata amani. And by doing so, you are seeking God. Bwana asifiwe. On things above. So we've said step number 1 to cultivate on your seeking God is worship from the heart. Step number 2, shift your focus. Umekaa hapo sana. Ondoka. Ondoka. Bwana asifiwe. So, step number 3, experience is glory. Experience is glory. This is the presence of God manifested in a tangible way, bringing joy, peace, and transformation. When we seek God with sincere heart, we position ourselves to experience His glory. Utukufu tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. There is one man here. I have been following him, and I'm seeing enjoying God's glory in the house. Bwana asifiwe. Allow me to mention Brother Waweru. Brother Waweru, stand, please. I beg you. I beg you. Brother Waweru, I've been watching him since we shifted from the other side, Joram.
This man here he's been coming to church every Sunday. Bwana asifiwe. When he came, angekosa hii Sunday, Sunday hii ingine akose. Bwana asifiwe. At times, Brother Will, allow me, it's a good example. Sometimes unaweza hata sinzia kwa kiti. Bwana asifiwe. But because you've been seeking God diligently, persistently, God has shaped you. God has shaped you so smart. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. When you seek God, you go closer to God. God is love. God is kind. God is humble. Now you start being transformed, having the characters like God. Bwana asifiwe. Even today when I came here, by 8 he was here. Bwana asifiwe. With the time, anaendelea kutengenezwa because he is seeking God. He is experiencing God's glory. Sasa anafika mahali anajituma. Bwana asifiwe. Na sasa chochote ambacho kilikuwa ndani yako kinaendelea kushughulikiwa, kushughulikiwa. Kama kulikuwa na mapembe, inang'olewa, inang'olewa day in, day out, mpaka unabaki kuwa nyama. Bwana asifiwe. Msifikirie ni mchezo mwanamume kupatikana kwa church by 8. It's not a joke. Bwana asifiwe. Keep on. May God bless you. Seeking God diligently. There is reward of seeking God. Bwana asifiwe. Waweru ni mwanaume ako na majukumu yake, lakini hiyo ni kunyenyekea with intentional. Bwana asifiwe. So he's experiencing God's glory. Exodus 33:18, kuna mahali Moses aliambia Mungu sasa aonyeshane utukufu wake. That is Exodus 33:18. Then Moses said, "Now show me your glory." Na Mungu akajitukuza. Na Mungu akaonyeshana ukuu wake. Bwana asifiwe. So seeking God, Mungu atajitukuza na wewe. Ataonyeshana ukuu. Utukufu wa Mungu utaonekana juu yako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo it is God's glory for Waweru to be here. Na Mungu amepokea utukufu. Bwana asifiwe. It is in God's glory that we find healing and restoration. Bwana asifiwe. Tunapomtafuta, tunapokuja hapa, we receive our healing. We receive our restoration. You know, some things may not be seen, but keep on seeking God. Kila siku ni kushughulikiwa. Kila Sunday ni kushughulikiwa. Kila fellowship ni kushughulikiwa. Bwana asifiwe. Some things are unseen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. We may not see. As we keep on cultivating our relationship with God, kuna mambo inashughulikiwa, kuna mambo inafanywa, kuna milima inaletwa chini, kuna njia ambazo hazikuwa sawa zinanyooshwa by God. Bwana asifiwe. So keep on seeking God. And I've said seeking God, it is a continuous process. It is an ongoing process till Jesus Christ comes. Bwana asifiwe. Bila kusimama. It is moreover, it's more than asking for God answering prayers. Bwana asifiwe. This is cultivating our relationship with God, connection with God, close intimacy with God. Na unapomkaribia Mungu, ha? You become like God. Bwana asifiwe. Unanyenyekezwa. Kuna pembe tunakuanga nazo. Bwana asifiwe. Keep on seeking God. Zinaondolewa, zinaondolewa, zinaondolewa. Bwana asifiwe. Kuna misingi ambayo tulizaliwa nayo. By coming to church, by seeking God persistently, by seeking God and pursuing Him, inashughulikiwa. Bwana asifiwe. I want you to bring this picture. When you started coming to church, let's say you came here 2010, and now bring that picture right away now. Bwana asifiwe.
How do you see yourself? The way you are looking, is it the way you were in 2010? There is something that God has done. Even if you don't see it, God has done something because of seeking him. Unashughulikiwa pole pole, pole pole, unaoshwa. Bwana asifiwe. Unaoshwa, unashepiwa, unatrimiwa. Bwana asifiwe. Mpaka unanyooka. Bwana asifiwe. God is trying to align us with his will by seeking him. Bwana asifiwe. So, step number 4 on how to cultivate, I mean steps of seeking God. Step number 4, cultivate patience and perseverance. Bwana asifiwe. Seeking God is not a quick process. It requires patience and perseverance. Bwana asifiwe. Si kitu ya siku moja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Agnes alitoka pale nje akaingia kwa kanisa kumtafuta, akafikiria 2013 nikiingia hivi, one touch gari, one touch shamba, one touch. That is not the case. It is a process. Bwana asifiwe. It's not a quick process. It requires patience and perseverance. Lazima tuvumilie. Kuna mabonde na milima, lakini mabonde na milima ni Mungu anashughulikia. Iko na vita, lakini vita bado ni vya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. It's not a quick process. Kaa ukijua hivyo. It needs your patience. It needs your perseverance. It's a continuous, persistent pursuit. It's not about getting quick answers, but it is about developing a deeper relationship with God and aligning ourselves with His will. Bwana asifiwe. Tunaendelea kujenga uhusiano mzuri na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo leo umejua you are on a process. Kuna mambo ulikuwa unatarajia? It's a process. It's not a quick process. It's a matter of waiting, being patient and being perseverance. Bwana asifiwe. Tuendelee kungoja. Let us read from Hebrews 11:6. Hebrews 11:6, which says about faith. And without faith, it's impossible to please God, because anyone who comes to him must believe that he exists and that he rewards those who will earnestly seek him. Kazi yako ni kuamini. Those who diligently seek him. Without faith, you cannot please God. And you must believe that God is faithful and is a diligent rewarder. He will reward you. Bwana asifiwe. Tukuwe na imani. Those who earnestly seek him. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunasaidiwa. Tungoje na tukuwe na imani. Tukuwe na patience na tukuwe na perseverance. Hata kama unapitia, our God is so faithful. He is so faithful. He changes not. He is the same yesterday, today, and even tomorrow. He remains the same. He will do it at his own time. At his own time. Bwana asifiwe. Tusishinda hapa kanisa la saa hii limefika mahali we are condemning each other. You are saying, I doubt the God of this woman. All this time, he is seeking God and we are not seeing anything. Wait. It's a process. It is a process. It's coming at his own time. Bwana asifiwe. Continue seeking him. Continue making good relationship with him. Bwana asifiwe. He is coming. He is so faithful. Step number 5. Receive wisdom and guidance. One of the greatest rewards of seeking God is wisdom and guidance he provides. Bwana asifiwe. Haya mambo yenye tunalia, haya mambo yenye tunapitia, we need wisdom to deal with them. We need God's guidance to lead us. In the book of Isaiah, I don't know whether it's 45, 47, 18, it says, That it is God who teaches what is best for us. He teaches what is best for us. Bwana asifiwe. So he gives us wisdom to do what is best for us. Bwana asifiwe. God is the source of all wisdom, and when we earnestly seek him, he provides to give us clarity and direction. Let us read James 1:5. We need wisdom. Na kila mtu anahitaji wisdom. Yale ambayo ninapitia si yale unapitia. So I need wisdom in my own areas. You need wisdom in your own areas. You need God's guidance. Bwana asifiwe. Hata katika kulea familia, we need God's wisdom on how to take care of this family, on how to take care of our marriages. Bwana asifiwe. Our children, we need God's guidance. Bwana asifiwe. If any of you lacks wisdom, you should ask any of you. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni kila mtu. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to him. Freely given. Bwana asifiwe. We need God's wisdom. We need God's guidance on even how to seek God. Bwana asifiwe. On even how to deal with our own things. Bwana asifiwe. So we need wisdom, even making decisions. There are decisions that you cannot do without consulting God. Which is the way forward? What can I do now when it has reached here? Bwana asifiwe. Like David, whenever David faced a challenge, he consulted God. He had to seek God, God's guidance, God's wisdom, the way forward. Hata katika kupigana vita, hata katika kuendea watu wao, he used to ask God's guidance, God's wisdom. Bwana asifiwe. Na sisi tumeambiwa, on our seeking God, we need to ask God's wisdom and guidance. Bwana asifiwe. Even seeking direction, even our challenges, facing difficulties, we must ask God's wisdom and guidance. Ama kuna mtu hapa anakaribianga na malaika? Is there any of you ambaye yani mambo yake anaipeleka vizuri vizuri vizuri? We need God. We need God in everything that we do. Bwana asifiwe. So, in Psalms 34 verses 10 inasema, Psalms 34 verses 10. Psalms 34:10. The lions may grow weak and hungry, but those who seek the Lord lack no good thing. Simba upo msituni, wanaweza kosa, wanaweza kuwa na njaa na wadhoofike, lakini mwenye anatafuta Mungu, he will not lack. So we experience his faithfulness and provision. The more we seek, the more we are transformed by his love, peace and direction. Bwana asifiwe. Tunapoendelea kumtafuta, anatuprovidia. Bwana asifiwe. Na tunabadilishwa. That's why niliambia Brother Waweru asimame. Anaenda akitengenezwa vizuri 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 mpaka anajituma. Saa 2 ako kwa kanisa. That is transformation. Anaenda akibadilishwa by seeking God. Kwa hivyo yeye Sunday inapofika ako na kiu, ako na njaa, anataka kufika katika nyumba ya Mungu apokee neno ambalo litamuongoza another one week till Sunday. Bwana asifiwe. Seeking God. Bwana asifiwe. Si Mungu atusaidie tumtafute Mungu. Tukiwe na njaa, tukuwe na kiu. Bwana asifiwe. Tunaingia kwa nyumba ya Mungu katika masaa ambayo inayostahili. Bwana asifiwe. Katika masaa yetu ya kuingia church imeregea. Si Mungu atusaidie. Let us seek God. Let us come to church earlier enough. Tukiwa na njaa, tukiwa na kiu, tunatarajia mwongozo wa Mungu, hekima ya Mungu, ushauri wa Mungu, mwongozo wa Mungu. Bwana asifiwe. Seeking God. Seeking God. Seeking God is not just about receiving answers to our prayers. It's about drawing closer To the heart of God, where we find fulfillment, peace and purpose. Bwana asifiwe. Imagine tutakapomtafuta Mungu, hata zile mashida ambao unapitia, you don't even remember them. You don't even feel about them. You just feel a certain fulfillment. You just feel peace. Bwana asifiwe. And purpose. Kwa kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Can we purpose to seek God? Intentional seeking. Bwana asifiwe. What are the benefits of seeking God? There are benefits of seeking God. I just want to run. No reading, no reading. Bwana asifiwe. When we seek God, we find him. Bwana asifiwe. Tutakapomtafuta Mungu anapatikana. Kuna mtu unasikia alitafuta Mungu akamkosa? Nobody. That is Jeremiah 29:13. When we seek God, we experience the peace that passes understanding. Bwana asifiwe. You experience peace. Bwana asifiwe. Hakuna kitu tunahitaji kama amani. Wachana na hii mambo ingine. Unaweza kuwa na kila kitu lakini ukosa amani. So that peace is found by seeking God. That is Philippians 4:7. Number 3, when we seek God, he heals us. Anatuponya. Na hata anaponya nchi. Bwana asifiwe. Like now, in our nation, what is going on in our nation? What we need is just to seek God. Let us seek God. Remember that launch that was being done by Apostle Kimani in Uhuru Park. My country, my responsibility. And your responsibility is to seek God. Your responsibility is to pray for the nation. Bwana asifiwe. By this time, you should be understanding that there are seasons in Kenya ambazo zinapangwa na mwovu shetani. There are seasons which comes that the enemy will go through, atupitishe road accidents, atupitishe shule kuchomeka, atupitishe abduction of children. All those are strategies of the enemy. So our responsibility is to seek God and pray for our nation. Bwana asifiwe. Kuchomwa shule, hii ni kitu ilikuwa some years back. Watoto wetu wanaingizwa maroho ya kuchoma na kuchomana. Hizo ni seasons in Kenya. Tunapitishwa na mwovu shetani. So as an intercessor of this nation is to seek God and pray that God help us, intervene. Nyamazisha maroho ya idol worshippers, ya Illuminati. Kwa maana we cannot strain for our children looking for school fees. Upeleka mtoto shule usikie she has perished, he has perished in fire. Hiyo ni mpango ya Mungu. Bwana asifiwe. Ama unafikiri mzazi mwenye mtoto alichomana ako na amani? Eti mimi nilipeleka mtoto shule amechoma wengine. Niko na muuaji kwa nyumba. Nililea, nikamnyonyesha, nikamvalisha, nikamlisha. Is that God's will? It's not. So our responsibility as a Kenyan is to seek God. Atunyamazishie hayo maroho. Inafika wakati ni ajali barabarani mpaka Kenyan government inajua black spots. Inaitwa black spots, lakini strategy of the enemy. Kwa nini ikuwe ni black spot? Because there are some areas, if you are told that this is a black spot, haina kona, haina mienda, it is just straight, but it's called a black spot of the enemy. A strategy. Yaani kama hakuna mlima hapa, hakuna nini hapa, kwa nini gari zikifika hapa zinaanguka? Strategy of the enemy. Alafu tunasema black spots. So as Kenyans, we need to seek God for our nation, to intervene. And I thank God because of that launch, about 1 million intercessors. My nation, my responsibility. And you are also included. Pray for the nation. Bwana asifiwe. Child abduction. Kwa nini? Kwa nini watoto wetu wachukuliwe? Kwani Kenya is becoming like Nigeria? That's the place we are about child abduction. Sasa ni hapa Kenya. Yaani mpaka ukipeleka mtoto kwa shule unahakikisha ameenda, unahakikisha amekuja. Bwana asifiwe. So somehow we are lacking freedom in our own nation. Yaani tulinde watoto wasiibiwe.
A strategy of the enemy. So as a nation, we need to seek God over it. Another benefit of seeking God, our trust in him grows. Bwana asifiwe. Tutakapomtafuta Mungu, kuamini kwetu kunakuwa zaidi. Na tunapomtafuta Mungu, others are drawn to him through us. Kuna wengine tunapomtafuta Mungu, kuna watu wanatuangalia, wana admire. Bwana asifiwe. God is loving, joyful, patient, kind, and full of goodness. As we grow in these characteristics, others will be drawn to God through us. Bwana asifiwe. So if there is someone who is admiring Mr. Waweru like me, the way he's been coming to church, so someone will say, by the way, there is a man who came here in church and said, "I want to be like that man." Is that not the case? If not the way, there is someone else ambayo mzee alisema hapa, nataka kukaa kama yule mzee. Are you seeing the way you are seated? Not only Waweru, seated, relaxed, fulfilled, peace because of seeking God. Bwana asifiwe. Kumtafuta Mungu. Hakuna mahala pengine mnaweza pata hii amani ya kutulia hivi. It's only in the house of the God through seeking him. Mkienda pale nje ni mahangaiko. Ni mahangaiko hata mnaanza kusema nimenyang'anywa, nimenyang'anywa, nimenyang'anywa. Hiyo mahangaiko ndio iko hapo nje. Umenyang'anywa nini? Come and seek God. Sit, relax, enjoy. Bwana asifiwe. So there are people who are admiring you and saying, "I want to be like this. I want to be like this mzee. I sit down and relax and listen to the word of God." Fulfilled. Bwana asifiwe. So another benefit, God transforms our hearts. Seeking God transforms our hearts. God breaks our hearts for things that break his heart. Mungu anapoangalia kuna kitu ndani ambayo si mzuri kwake, anakivunja. So our hearts are being transformed while seeking God. We find freedom. Bwana asifiwe. Freedom iko hapa by seeking God. Spending time with God leads us to freedom from sinful habits and patterns. Bwana asifiwe. Unajua kufanya dhambi ni utumwa. So unapoondoka katika utumwa na umtafute Mungu, umeingia katika your freedom. Hizo dhambi ni vifungo. Bwana asifiwe. So there is freedom in seeking God. Our lives bear fruits by seeking God. Bwana asifiwe. When we seek God, He changes us rather than bearing bad fruits. Now, in bad fruits are like selfishness, sinfulness. We now bear good fruits. Bwana asifiwe. Kwa maana tumejua kile kizuri cha kufanya. If I walk this way, it's wrong, I will not walk in that way. If I do this, it's the right one, I will do the right thing. So I will be able to bear good fruits by seeking God. Bwana asifiwe. And you all know that fruits of the Spirit is love, is joy, peace, patience, kindness, goodness, gentleness. That is Galatians 5. Bwana asifiwe. And it is found by seeking God. Lastly, when we seek God, He works in unseen ways. He brings dormant things to the life without our understanding. Bwana asifiwe. Mungu anafanya kazi katika njia ambazo hazionekani. Bwana asifiwe. Kwa kumtafuta Mungu. Hata kuna wakati unasema mtu ametokelezea hapa hivi, anatuongoza vizuri, anahubiri vizuri, ana praise God vizuri. It is because by seeking God, Mungu ametoa ile what the potential that was dormant, ameileta to life. Bwana asifiwe. So when we seek God, He works in unseen ways. He brings dormant things to life without our understanding. We don't understand the way Mungu amefanya hayo maneno. Bwana asifiwe. Kwa unseen ways. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo, it is my prayer that we seek God with intention. Bwana asifiwe. We seek God with a purpose. We seek God seriously. We change even the way we come to church. When I'm saying this, I'm starting with myself. Bwana asifiwe. Ya kwamba yale mambo yote ambayo tunalia, yale mambo ambayo tunasema haijawezekana, haijafanyika, by seeking God, aligning ourselves with God's will, having good relationship, intimacy with God, God will fulfill for us. Bwana asifiwe. Atatutimizia. Kwa hivyo tubadilishe mtazamo wetu wa kutafuta Mungu. Tumtafute Mungu. Bwana asifiwe. Tuingie katika nyumba yake tukimaanisha. Bwana asifiwe. At times I do watch Kingdom Seekers. There are some Fridays I do watch their kesha. When I see their kesha, yani almost the church is full. Bwana asifiwe. And when we invite our own kesha here, kufikisha 15, it's a miracle. Bwana asifiwe. Let us seek God with purpose. Let us intend to seek God. Bwana asifiwe. Even this nation, let us become our intercessors for our nation. Bwana asifiwe. My nation, my responsibility. So this responsibility is you to come to church, even kesha, na tuweze kuombea taifa letu, tuweze kuombea watoto wetu, tutafute Mungu. Bwana asifiwe. Tuombee watoto wetu, tuombee vijana wetu. Bwana asifiwe. When we go through even this Matasia, the picture for our youths ambao wanajiita Gen Z haileti shangwe, haifurahishi. Mimi nikiangalia watoto, I see handsome boys perishing, handsome boys drunk, handsome potential tomorrow leaders perishing. Can we come to church and seek God for them? How can our young children perish drinking, kuvuta bang? Why? Who are our tomorrow leaders? Who are our tomorrow pastors? Bwana asifiwe. Have you ever seen? Is it only me we see? Yani mimi saa zingine mimi ninaangalia, this is Dominic. I see Dominic very strong. I see Dominic very handsome. I see Dominic with the energy of serving God and even helping the family back at home. But yani achelewe. Yani ako pale. Yani ayuko. Bwana asifiwe. Can we seek God for our children, our youths? Bwana asifiwe. And these children, ninapowataka kuwafuatilia, they are over 30 years. Not ready to marry, not ready to work. Hawataki kuwajibika in any way. So can we sit? Can we sit and look things going bad? Bwana asifiwe. Rise up. Let us seek God for our children. Bwana asifiwe. Sasa hao watoto watakuaje? Tunangoja serikali, these able leaders wa recruit, wawaite goons. Eti goons wameenda mahali fulani, mahali kulikuwa na meeting ya viongozi, wamepewa mapanga wakatekate ndio wapokee laana vizuri waishe. So tutakaa chini waitwe goons. Goons wa nani? Ha? Bwana asifiwe. Let us rise up and seek God. I have finished. I want you to stand up and tell God from today, I want to seek God in a mighty way. I want to seek God in a different way. I want to come church. Si kama vile ninakuanga ninakuja. Siwambie Mungu jambo. Neema yake itatutosha, atatusaidia, atatuwezesha tuamuke mahali tulikuwa tumelala. Tumelala siku mingi, tumelala tukaachilia mambo ikiharibika, tumelala tukaachilia hata taifa. Tumekuwa watu wa mazoea. My God, we have that familiar spirit ambayo inatusumbua. Tunasema tuliomba, tunangoja kura tuombe, next year itafika ndio tuombe. Siambie Mungu neema yake ishuke, tuweze kuamuka, tuweze kuomba kwa sababu ya taifa hili, kwa sababu ya Uchaguzi, kwa sababu ya viongozi wetu, katika jina la Yesu. Mungu atupe viongozi ambao watakapopewa kazi hawatatuuza, lakini watawajibika, watafanya kazi with transparency, with accountability, katika jina la Yesu. Go before the Lord, pray for the leaders, pray for the leaders. Apostle Kimani alisema tukilala tutapewa viongozi magugu. Bwana asifiwe. Tutapewa magugu waende parliament, tutapewa magugu wafanye kazi ambayo ni ya wizi, ambayo ni ya kuiba. We cannot afford to sleep and see our nation perishing and see the economy of this nation going down. Bwana asifiwe. Just pray. Pray for more grace. More grace of seeking God. More grace of coming very early in the morning and coming to church. More grace of reading the word. More grace of prayer and fasting. More grace, more grace, our youths. More grace, our children. Tafuta Mungu, tafuta Mungu na kujifunika na damu ya Yesu Kristo. Ni nyakati ambazo ni mbaya, ni nyakati watoto wetu wanataka kutumika vibaya. Shetani anataka kuchukua watoto wetu. Kataa, you will not be taken away, you will not be snatched away by the enemy, in the mighty name of Jesus. Pray, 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 please. Omba, omba tubadilike. Omba, omba tutaamuka. Tutaomba, tutaomba, tutamtafuta Mungu. Kwa Mungu kuna mazuri. Tunapomtafuta anapatikana. Tunapomtafuta tunakuwa na amani. Tunapomtafuta maovu yote yanaondolewa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Pray for yourself, pray for your family, pray for your children, pray for your marriage in the mighty name of Jesus. We cannot afford to be dormant in the mighty name of Jesus. Ombea vipawa. Kuna vipawa ambavyo vimelala, kuna vipawa ambavyo vijulikani, kuna vipawa ambavyo vilinyamazishwa. By seeking God, God will bring them to life in the mighty name of Jesus. God will end the dormancy ambayo iko katika vipawa katika jina la Yesu Kristo. Mwovu shetani hatakangi kuona vipawa vikifanya kazi, lakini jiombee kwa kumtafuta Mungu, vipawa vitachipuka na viweze kufanya kazi katika nyumba ya Mungu, hata katika taifa hili, hata katika familia, katika jina la Yesu. Thank you, Jesus.